Mimi maisha yangu ni vyama vya kutetea wanyonge wafanyakazi. Nilitaka labda unisaidie kitu kimoja. Haya mafunzo yenu ya leo, umewaleta askari dawati? Na kama hukuwaleta, ninaomba ukae na dawati, ukae na mahakama. Na mahakama zipo mbili. Mahakama za wafanyakazi wanaita CMA na mahakama ya kawaida. Alafu ningeliomba unisaidie. Ajira ya majumbani ziko nyingi. Sasa nyinyi sijui mtakuwa mnadili na mtu wa aina gani. Kuna wanaofanya kazi majumbani, kuna wachunga ng'ombe majumbani, kuna wale wanaokwenda kwenye harusi, mnawaita wanani wale wanaopika chakula na kugawa, ni majumbani. Kuna wanaofanya usafi maofisini, ni majumbani, na kadhalika na kadhalika. Sasa nyinyi mnadili na yupi? Nataka nikwambie kwamba mimi nina wasiwasi, lengo lenu ni zuri, lakini hamtalitimiza kwa sababu mnahangaika na watu ambao humu ndani tumo. Mheshimiwa Mama Wangaruke, wanaoajiri watoto ni wafanyakazi wa serikali na wanaowaumiza watoto ni watumishi wa serikali. Mimi nina uzoefu wa miaka 30. Anayeajiri house girl, mwenyekiti wa mtaa unaweza kumwajiri, utamlipa nini? Mshahara wa kima cha chini cha mtumishi wa ndani ni 60,000. Nani anaweza kuilipa? Sasa hivi kuna makampuni yanayoingia ubia na serikali na taasisi za serikali, wanafagia, wanaenda kwenye maharusi, wanapunjwa. Kwa hiyo mtakao kuwa mnadili nao ni watu wenye uwezo na ambao mwenyekiti anasema kwamba huwezi kufungua geti. Kwanza nafikiri hata katika mnakokwenda, hata wa immigration mshirikiane nao, maana tuna watumishi kutoka Kenya, Uganda, sijui wapi, sijui wapi. Sekta hii nikwambie mama, ni jarara, na kinua mgongo cha mtumishi wa nyumbani ni mimba. Mmenisikia mnacheka? Na mama wa nyumbani anafurahi mtoto wake kufanya mazoezi na house girl. Atakapopata mimba anafanya nini? Anamfukuza. Sasa wewe tutashughulikaje na swala kama hilo? Kapewa mimba na wengine hata maji baba wameshapata mke wangapi? Maana yule binti anapeleka maji bafuni na taulo anapeleka. Kwa hiyo mimi nina wasiwasi sana. Mradi wenu ni mzuri sana, lakini mama nikwambie, mimi nimehangaika. Tena utaitwa mjinga na atakufungulia kesi kwamba umeingia kwenye eneo lake bila nini bila nini, na ataweka na wakili. Siku hizi si ni changamoto za mawakili, inakuwa ni business. Mmenisikia? Badala ya kutimiza, mimi nafikiri, lakini tusikate tamaa. Watumishi wa serikali mliomo humu, sijua lazima muige huyu rais. Watu ambao ni committed ni hakuna, ni maneno tu. Anakwenda ofisini unakuta anakunywa chai, anapiga sijui mama WhatsApp yake, well, he doesn't care. Alafu anazungumza, Mama Rehema, taasisi yako ni kubwa mno, lakini mama, mimi juzi mtumishi anapigwa na baba na mama, eti M-Pesa amekosea, ana kibanda, anatoka nyumbani kupika, anaenda kwenye M-Pesa akawa amekosea, wakampiga wakampiga wakamdhalilisha. Nikaita polisi. Mimi bahati nzuri polisi ikaanza kuja, bwana mkubwa yule baba akawa anawasiliana na rafiki zake, anasema mzee Cheneko ananiitia polisi, mzee Cheneko ananiitia. Na kweli kufika pasiasi wakawashusha. Walipowashusha, mimi kesho yake nikaenda kwa OCD. Baba, sisi tu, mtoto anapigwa hata kama amekosea M-Pesa, kwa nini ampiga amdhalilishe? Mimi nafikiri tuendelee kuelimisha. Kuna mambo ya ajabu mimi ninayajua sana, kwa sababu watumishi sasa hivi nikwambie, waheshimiwa madiwani wanaowafagilia ofisi, hebu zungumzeni nao, wanalipwa nini? Watapata mimba. Nenda benki kuu, kichwa kimoja 300,000, anayetoili 60,000.
Zinazobaki ni jimama. Ndio maana wana magari wale wa kijimama. Anatoka pale mnampa tenda ya hoteli. Leo full cancel. Anapeleka nini? Wanaogawa chakula, muulize wewe binti unayetugawia chakula, unapata mshahara shilingi ngapi? Mshahara wake ni chakula. Hao mabinti hao leo sijui kuna harusi, sijui anakuja kutenda, mimi chakula shilingi ngapi? Wanaogawa chakula waulizeni, kinua mgongo chao nimewambia ni nini? Ni mimba. Asante sana.
Asante, asante mwanaharakati kwa swali na maelekezo pia. Labda nianze kujibu kwa swali la kwanza kwamba ni tumewaalika watu wa dawati, watu wa mahakama na watu wa idara ya kazi. Labda nipende kusema tu makundi hayo yote ni wadau wetu ambao tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Watu wa idara ya kazi ni watu wa karibu ambao tunafanya nao kazi, na kuna baadhi ya shughuli huwa wanatusaidia ikiwemo kusainisha mikataba kwa watoto wafanyakazi wa nyumbani. Kwa hiyo na wao walitakiwa kuwepo lakini hawajaweza kushiriki. Lakini pia watu wa mahakama ni watu ambao pia tumewakaribisha lakini bado hawajafika, na nipende tu kusema ni wadau wetu wa karibu sana, kwa sababu watoto wafanyakazi wa nyumbani huwa wengine wanafanyiwa ukatili na kesi zinaenda mahakamani. Kwa hiyo sisi kazi yetu tunamsimamia yule mtoto apate haki, lakini anayesimamia ile kesi ni hakimu anayeishughulikia. Kwa hiyo watu wa mahakama tunafanya nao kazi kwa karibu sana, na leo hii walitakiwa kuwepo hapa lakini hawakuweza kufika pia. Niende kwenye dawati la jinsia, tumewaalika lakini wameshindwa kufika, na wao ni watu tunafanya nao kazi kwa karibu sana, kwa sababu sisi tukipata shauri lolote huwa watu wa dawati wanaweza wakatupigia simu kama wamepata kesi, lakini pia na sisi huwa tunaenda kupata msaada wa aina mbalimbali. Kwa hiyo naomba nikutoe hofu, watu hao wote uliowataja ni wadau wetu wa karibu na huwa katika shughuli zetu nyingi tunawashirikisha. La pili, nipende kulijibu kuhusu aina za wafanyakazi wa nyumbani kama ulivyowataja katika makundi. Sisi shirika la WoteSawa ni tunatetea haki za watoto wafanyakazi wa nyumbani, hususan watoto wa kike ambao ni kundi kubwa la wafanyakazi wa nyumbani. Kama wengi tunavyofahamu, wafanyakazi wengi huwa tunapenda wakiwa ni wasichana. Lakini makundi uliyoyataja, kuna mwingine anakuwa ni mfanyakazi wa nyumbani. Kuna pia tunataka tufanye approach nyingine. Unakuta mtu anamwajiri mfanyakazi wa nyumbani, lakini hapo hapo anamlipa mshahara wa mfanyakazi wa nyumbani, lakini huku anampa duties karibia tatu. Mchana anafanya kazi za nyumbani, lakini ikifika jioni anampeleka kwenye kabiashara kengine, labda duka, na baada ya hapo anamuingiza tena kwenye biashara nyingine. Leo kuna kugawa chakula, labda huyo mama anatenda, anampeleka akagawe nini chakula. Kwa hiyo sisi bado tunaendelea kutoa elimu kwamba kwa waajiri wa wafanyakazi wa nyumbani, tunaomba unapomwajiri uzingatie mipaka ya kazi za mtoto mfanyakazi wa nyumbani. Sheria ya kazi imeainisha kwamba kazi za mtoto mfanyakazi wa nyumbani ana mipaka yake ya kazi. Anatakiwa afanye kazi ambazo ni za staha. Kwa hiyo kuna listi ya zile kazi kwa ajili ya mtoto mfanyakazi wa nyumbani. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kwamba waajiri wa watoto wafanyakazi wa nyumbani wazingatie mipaka kwa ajili ya mfanyakazi wa wapi? Wa nyumbani. Kwa hiyo anaweza akawa anakata majani ya ng'ombe, lakini unakuta wengi wao anampa na kazi zingine. Kwa hiyo sisi wote hapa ni waajiri, naomba tuweze kuzingatia hilo. Kwa hiyo sisi tunayedili naye ni yule mtoto ambaye ameajiriwa kwa kazi za nyumbani. Anaweza akawa na miaka chini ya 18, lakini kuna wengine wana miaka juu ya 18. As long as ni mtoto mfanyakazi wa nyumbani, yule aliye chini ya miaka 18 afanye kazi kama sheria inavyomtaka kufanya kazi za nyumbani na afanye kazi zilizoainishwa kwenye sheria.
Shirika la kutetea haki za watoto wafanyakazi wa nyumbani WoteSawa lenye makazi yake jijini Mwanza limezindua mradi wa kuwajengea uwezo wa wafanyakazi wa nyumbani katika manispaa ya Ilemela ili kutetea haki na maslahi yao. Akizungumza kwenye uzinduzi wa mradi huo uitwao Paza Sauti ya Mfanyakazi wa Nyumbani, mkurugenzi wa shirika hilo Angel Benedicto amesema mradi huo pia utawasaidia wafanyakazi wa nyumbani kufichua changamoto zinazowakabili. Wanajamii pia watanufaika kupitia elimu ya utambuzi itakayotolewa katika kipindi cha mwaka mmoja cha utekelezaji wa mradi huo ambao unatekelezwa katika kata za Kawekamo, Nyasaka, Kitangiri pamoja na Kiseke. Wadau waliohudhuria kwenye uzinduzi wa mradi huo ambao ni pamoja na madiwani, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, wenyeviti wa mitaa, viongozi wa dini pamoja na waajiri wa wafanyakazi wa nyumbani wakahimizwa kufichua vitendo vya ukatili katika jamii.